Nafsi yako wewe mwanadamu ndio inayoamua unaifuata nia ipi, ndio inayoamua ya kwamba unamfuata shetani, ndio inayoamua kwamba unamfuata Mungu kupitia nia zao. Nia ya roho nimekwambia ni uzima na amani. Roho ni Mungu, Mungu ni roho. Nia ya mwili ni mauti, chuki mbele za Mungu, kutokutii kwa namna yote mbele za Mungu, hiyo ni nia ovu ya shetani. Ipo njia pana ionekanayo ambayo kimsingi watu wengi wataifuata hiyo, lakini ile njia nyembamba iliyosonga wengi hawataifuata. Can you imagine? Na kwamba Mungu anasema kabisa, kwa sababu anajua. Kristo anasema yeyote atakayenifuata mimi ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Alikuwa anaongea wazi, hakupepesa haya maneno ya kwamba ni wewe mwenyewe uamue kujua kabisa kwamba ninapoenda huku ni njia nyembamba na imesonga, ninapoenda huku sharti lazima nijikane, ninapoenda huku lazima niubebe msalaba wangu mwenyewe kila siku nimfuate Bwana. Unaelezwa hayo waziwazi ili mwenyewe utumie hiari yako, ni wewe mwenyewe. Mungu anataka watu wamfuate, lakini halazimishi. Mungu ni roho. Lakini pili, Mungu anatenda katika mgawanyiko wa nafsi zake tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ndiyo chanzo, Mwana anapokea kutoka katika chanzo, anakuwa yupo katikati. Roho Mtakatifu na yeye anapokea kutoka kwa Mwana, na yeye anaweza kutenda. Maanake ni kwamba Mungu Baba yeye ni lile wazo au chanzo, ile source kabisa. Maanake taarifa zitaanzia kutokea pale katika zile fikra, akili na mawazo. Mungu Mwana ambaye kimsingi ni neno anakuwa yupo katikati pale. Yeye neno ana tap in, anachukua katika zile fikra za ndani ambaye kimsingi ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Alafu neno sasa ndio anapata kutamka, kwa sababu mtu hawezi kusema neno likasikika nje pasipo kuhusisha fikra na mawazo yake, ile akili na ufahamu wake wa ndani, ndipo anaweza kusema neno likatoka nje. Na Roho Mtakatifu sasa yeye anachukua mwongozo kutoka katika neno. Maana yake Roho Mtakatifu hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa amesikia. Mwanadamu kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maanake mwanadamu na yeye ni roho, lakini amepewa kuoperate katika namna tatu na yeye, yaani roho ya mwanadamu, roho yake, nafsi yake na mwili wake. Maanake sasa huyu mtu na yeye, roho ya mtu itakuwa ndiyo source, alafu nafsi itachukua kutoka katika source. Maanake kupitia nafsi ya huyu mtu ambaye moja kwa moja kimsingi asili yake ni Mungu, asili yake ni roho. Maanake roho ya mtu ina uungu ndani yake, kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wake. Maanake nafsi ya mtu maanake ichukue kutoka katika roho ya mwanadamu ambayo asili yake ni Mungu. Roho ya mtu ipo connected na roho ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maanake sasa kupitia nafsi achukue taarifa kutoka ndani yake, ndani ya kile chanzo cha mwanadamu ambayo kimsingi ni Roho Mtakatifu. Alafu sasa ile nafsi ipeleke taarifa katika mwili iweze kusaidia mwili katika kutenda. Maandiko yanasema mwana hatendi neno mwenyewe isipokuwa amemwona Baba akilitenda. Yaani yule mwana ambaye ni Kristo, yeye hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa anachukua au amemwona Baba yake ambaye ni ile source, ile nafsi ya ndani, fikra, mawazo, akili za Mungu. Kwa sababu Mungu Baba sio gender perspective kwamba ni baba mwanamume, hapana. Unaposikia Mungu Baba manake ni kile chanzo, ile source, asili kabisa, chanzo cha mambo yote. Kwa hiyo manake mwana ambaye ni Kristo atachukua katika kile chanzo ambayo ni nafsi ya kwanza ya Mungu. Nimekwambia nafsi huhusika na mambo yote yanayohusiana na utashi, ufahamu, yani akili, fikra na mawazo ya mtu. Maanake mwana ambaye ni Kristo atachukua kutokea ndani yake, yani ndani ya zile fikra ambaye ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Yeye sasa atampelekea Roho Mtakatifu. Maanake akishachukua kutoka kwa Baba, kama anavyosema hatendi neno isipokuwa amemwona Baba akilitenda, na anasema mimi ndio niliyomwona Baba akiyasema. Maanake yeye hana anachoweza kufanya mwenyewe. The same applies.
Roho Mtakatifu na yeye hana anachoweza kufanya mwenyewe isipokuwa amechukua kutoka kwa mwana ambaye ni Kristo. Ndio maana Kristo anasema yeye atatwaa katika yaliyo yangu, na nilisema yaliyo ya Baba ni yangu. Maandiko anasema atakapokuja huyo Roho ya kweli, yeye atawaongoza awatie katika kweli yote, maana hatonena kwa shauri lake. Unaweza ukaona Kristo anaposema, maana Roho Mtakatifu hatonena kwa shauri lake, bali yote atakayoyasikia. Maana unaweza kuelewa sasa, kumbe Roho Mtakatifu na yeye upo mahali anasikia, ambaye kimsingi anasikia kutoka kwa mwana, kama ambavyo mwana na yeye hatendi neno mwenyewe isipokuwa amemwona Baba akilitenda. Unaweza kuona huo mtiririko.